Sana kwa hilo. Ndugu zangu, leo tunafungua msimu wa mwaka 2024. Nafurahi tunaufungua msimu kitunguu kikiwa juu kwa maana ya bei nzuri, lakini niwapongeze sana wakulima kwa kutochoka kulima kitunguu. Kama alivyosema Mtume hapa, kila mkoa una zao lake na kila mkoa una shughuli yake ya kiuchumi inayofanya watu wake waendelee kuishi. Kwa kweli mnafanya jambo zuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze na kufahamu uwezo wako, nafahamu uwezo wenu hapa. Ukiangalia angalia hivi unaweza kuogopa, hivi mzee Mwanja anawezaje kutawala kundi lote hili? Na yeye anasema darasa la 7 la kufeli. Ndugu zangu, uongozi ni talanta na wala sio akili ya darasani. Wako waliosoma na degree lakini hawezi kukata na watu watano. Kwa hiyo kaka yangu, nikutoe hofu, huo ni uwezo umepewa na Mungu, endelea kuwatumikia watu. Lakini niwashukuru kwa namna ambavyo mmejipanga. Kwa kweli mmejipanga vizuri. Uongozi umeweza kuchanganua makundi mbalimbali, kila mtu kwa kazi anayoifanya hapa sokoni. Kwa hivyo imekuwa rahisi sasa nyinyi kukaa pamoja, kutambuana, kushirikiana, lakini kuchangia changamoto na fursa zilizoko kwenye soko. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, una kamati zako zinazokusaidia. Hiyo pia ni nzuri, ni ushirikishaji mzuri. Kila mtu anajua ninapaswa kufanya nini kwa wakati gani. Hii inaleta nidhamu, inaleta umoja, inaleta mshikamano miongoni mwenu, na kikubwa mmeongeza na mambo ya kijamii. Hilo pia ni jambo zuri, kwa sababu shida inakuja bila taarifa, na nyinyi mnakuwa mko tayari kusaidiana na kuinuana pale ambapo mmoja wenu anakuwa ametingwa. Mmefanya vizuri sana na naamini mtaendelea kuboresha ili yale maneno madogo madogo yasiwepo. Niwaombe katika hilo eneo la kijamii, wekeni utaratibu mzuri, muweke uwazi, muweke ukweli, ile kila anayeshiriki awe sehemu ya kufahamu nini kimepatikana, kimekwenda wapi na nani amesaidiwa. Lakini niwashukuru sana kwa namna ambavyo mnasaidia sisi kudhibiti mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuwa hujui, takwimu zako unazozitunza zinatuelekeza sisi kwamba hapo kuna nini. Tukirudi kwa wakusanyaji wetu tunajua moja kwa moja tumepigwa au tunakwenda pamoja. Niwashukuru sana, mnaweka kumbukumbu vizuri. Nirudi kwenu wafanyabiashara wa soko hili. Hapa ni ofisi au sio? Hapa ni ofisi sawa sawa na mchumi wetu anapoamka asubuhi anaenda manispaa, na nyinyi hapa ndo mahali penu pa kupatia riziki, si ndio ofisi yenu? Naomba sana muithamini na muijali, kwa sababu ukitoka hapo itabidi uumize kichwa kwamba unakwenda kufanyaje ili uendeshe maisha yako. Na kwa sababu hapa ni ofisi, nami nikazie tena, tudumishe nidhamu, tufuate taratibu na sheria. Misuna oye! Jamani, mbona mmenyongea? Misuna oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa soko hili na kamati zako na vikundi vyako, Mheshimiwa Mwenyekiti ya Matiku, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima wenye afya ndani yake uliotuwezesha kufika hapa. Lakini nikushukuru sana kipekee mwenyekiti na kamati zako kwa namna ambavyo mmejiandaa kuanza mwaka mpya wa vitunguu kukiwa na maandalizi mazuri, watu wana nyuso za bashasha, inaelekea mipango ni mizuri kabisa, na nina imani mwaka utakwenda vizuri. Lakini kabla sijasema neno, hatutamtendea haki kaimu mkurugenzi kama hajasalimia hapo. Kwa hiyo nimpe dakika moja asalimie, alafu tuendelee.
Kuna mahala popote ilipokataza kubeba kitu kinaitwa kichele. Mimi ndio nasimamia hiyo sheria kwa mkoa huu wa Singida. Sheria inayosimamia ni sheria ya vipimo iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaitwa Sheria ya Vipimo sura 340.
Hakuna mahala popote ukisoma ile sheria kuanzia mwanzoni ambako inatoa tafsiri ya sheria mpaka mwishoni nakoweka majedwali iliposema kichele hakiruhusiwi. Hakuna. Sheria inakuja kuzungumza tu pale kitakapotumika kifungashio ndio usizidishe kwa uzito ambao nimeutaja hapo awali. Kwa hiyo kichele kinaruhusiwa.